Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Watu wapatao 10 wamethibitishwa kufa maji na wengine 15 kuokolewa wakiwa hai kufuatia ajali ya boti iliyotokea baharini kisiwani Pemba iliyokuwa imebeba watu waliokuwa wanakwenda msibani wakitokea Chake Chake kwenda kisiwa Panza kwa ajili ya kwenda kuzika.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba Richard Thadei Mchovu amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Walikuwa wanaenda kufanya maziko kutoka Chake Chake, wanaenda kumzika ndugu yao kule siku ya kwanza. Walipofika bandari ya Chokocho wakafika kwenye magari wakiwa na mwili, wakapakia kwenye boti. Boti la kwanza likapita salama likiwa na mwili na wananchi wengine. Boti la pili nalo likapita salama likiwa na waombolezaji. Boti la tatu lenye waombolezaji lililofika karibia na kumaliza bahari likazama. Abiria wote waliokuwa ndani ya hilo boti wakazama, idadi yao haijulikani kwamba ni wangapi, lakini baada ya kuzama uokoaji ukaanza. Wenzetu wa KMKM na walikuwa jirani na maeneo hayo kwa kushirikiana na wananchi wakafanikiwa kuokoa miili 6 ya watu waliofariki, lakini pia wakapata watu 6 wakiwa hai. Zoezi likaendelea, baadaye likisitishwa, lakini limeendelea leo. Jumla mpaka sasa ninavyoongea, watu walioko hai waliookolewa ni jumla waliookolewa kutoka kwenye maji ni 15, waliokufa ni 10, kwa maana uliongezeka mwili mwingine mmoja. Kwa hiyo zoezi linaendelea mpaka kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote aliyebaki ndani ya maji.
Na kati ya hao ambao wameokolewa mna na watoto ama kuna wanawake wangapi na wanaume wangapi na watoto wangapi? Hawakuwa na watoto?
Wote ni wanaume, watu wazima, kwa sababu walikuwa wanaenda kwenye maziko. Maziko wote walikuwa ni wanaume, hakuna mwanamama, hakuna mtoto.
Na kwa upande hichi chombo ambacho walikuwa wametumia ni chombo ambacho kiko katika hali ya usalama au ni vyombo tu vya kienyeji wenyeji?
Ni hizi vyombo wananchi wanavyotumia kila siku kwenye bandari zetu hizi, ndio nafikiri mwenzetu ni Zanzibar, unaelewa. Kuna hizi kwenye hizi bandari za kawaida, kuna hizi boti za kawaida ambazo wananchi wanatumia kila siku zinawavusha. Kwa hiyo nafikiri chombo ambacho kikawaida kinatumika kuvusha watu, sio chombo kipya, ni hizi za kawaida za wananchi.
Na mna wito gani kwa wananchi wa mkoa huo?
Wito wangu kwamba kwanza ni kuwashukuru wananchi wa Chokocho na Panza kwa jinsi ambavyo wameshirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuwaokoa wenzetu ambao walizama ndani ya maji kama nilivyotaja, lakini nitoe wito kwa wenye vyombo na manahodha kuhakikisha kwamba vyombo vikijaa kwenye maji viko salama, viko vizuri. Na wananchi nao nitoe wito pia kwamba wawe makini wanapoingia kwenye chombo, kama wanaona kimejaa kikubwa, wasije wakajaa sana, ni hatari sana kwenye bahari wana chombo ambacho kimezidisha. Kwa hiyo nataka kule usalama, kanuni na sheria wanazojua za mambo ya vyombo baharini zifuatwe, tutakaa salama.
Ajali hiyo imehusisha moja ya boti iliyobeba wahanga hao ambapo ilipata hitilafu na kuzama, ambapo miili ya watu 10 ilipatikana na imeshakabidhiwa kwa familia kwa ajili ya mazishi. Katika jitihada za uokozi, mkuu wa kikosi cha KMKM Zanzibar Komando Msingiri amefika katika eneo la tukio akiambatana na kikosi cha uokozi kwa lengo la kuongeza nguvu na uokozi na kuhakikisha kuwa hakuna mtu anayebakia katika bahari.
Fika hapa na wadaiva 12.
Ndio.
Sasa hivi wanaendelea kufanya searching underwater, wanafanya uchunguzi wa kukagua chini ya maji kuhakikisha eneo lote ambalo tunalihisi kwamba kutaweza kupatikana chochote basi kionekane.
Ndio. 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 Ndio.
Na baada ya kufikia mwisho wa zoezi hilo tutatoa taarifa rasmi kwamba tumefikia wapi, nini kimeonekana, nini hakikuonekana.
Ndio.
Lakini pia tulisema kwamba tunahitaji mshikamano na ushirikiano kutoka kwa wananchi, hasa swala la kupata habari.
Ndio. Ndio.
Kama kuna mtu ambaye anajua ndugu yake mpaka sasa hivi nyumbani alikuwa kwenye msafara hii hajaonekana, basi taarifa hizo zipatikane, zitatupa nguvu zaidi sisi za kuendelea kufanya nini, kufanya kazi zetu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunaomba hilo ili kazi iendelee kwa morali zaidi, kuhakikisha kwamba lazima tuipate.
Ndio. Ndio, asante.
Na kama pia hakuna mtu ambaye watu wote wako salama mpaka sasa hivi, taarifa hizo pia tunazihitaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunajua kwamba mpaka sasa hivi taarifa hatujapata mtu mwenye shida ya mtu wake anahisi kwamba amepoteza maisha kwa uwezo wa Allah, basi na sisi ikifika muda fulani tutatoa taarifa ya kupata ridhaa ya kuondoka kwenye eneo hili.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu katika pande zote mbili.
Asante sana.
Asanteni sana.
Ya uokozi kwa sasa hivi tulioenda nayo bado ipo, haina tofauti kubwa ya jana. Jana ilikuwa very roughly, lakini leo imetulia juu, lakini chini Maji yanaenda. Kwa hiyo tumefanya sehemu ya tukio lile, tumefanya diving kama kawaida, lakini hatujaambulia kitu, ila tumeleta ripoti kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tunasubiri Mheshimiwa Waziri aje ili kuwezekana. Sasa kilichobaki ni kwenda maeneo ya mito ya nje ambayo kwenda kwa ajili ya kutafuta kama kuna miili mingine zaidi.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.